Haya matendo mema tunayoyatenda yanayosisitizwa na viongozi wetu wa dini, na sisi tunafuatilia, tunayatenda hayo mema wakati wote. Na huku upande wa serikali vile vile tunasema kila mmoja anapaswa kufuata misingi iliyoimarishwa kwenye jamii zetu, na serikali yenyewe imeweka utaratibu kwamba ile misingi ndiyo mambo mema yasiyotakiwa kufanywa, yasiyokuwa mema yote, kwa upande wa serikali imewekea sheria ili kulinda yale mema yanayotendwa. Na sheria hizi ndio hizo unasikia mtu amefanya baya amechukuliwa. Mwezi huu umesisitiza kila mmoja kuwa na huruma, kuwasaidia wenye uhitaji maalum, kwa lugha nyingine walemavu, kutoa maneno yenye hekima yanayolea na kujenga jamii yetu, kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watoto, wanawake. Tunaposema wanawake, si wao peke yao, hata wale wanaume ambao hawana uwezo. Hakuna sababu yoyote ya kumfanyia ukatili binadamu mwenzio. Unyanyasaji, ulawiti, ushoga na vitu kama hivi.
Twendeni tukaamrishane mema katika miezi mingine. Twendeni tukahakikishe tunaeneza wema. Hakikisha unaeneza upendo, hakikisha unaeneza ushirikiano, hakikisha unaeneza kila aina ya jema ambalo wewe utaandikiwa sadaka. Hakikisha unakataza, unakemea uovu. Hakikisha unakemea unyanyasaji wa kijinsia. Hakikisha unakemea ushoga, hakikisha unakemea ubakaji, hakikisha unakemea ulawiti, hakikisha kila ambalo halifungamani na maadili ya kibinadamu. Wewe uwe ni mwalimu mzuri, kwa sababu umeshaishi, umeshasoma, umeshadurusu, umeshahitimu mafunzo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.